Sisi wote vile tumesimama hapa, everybody can agree that William Ruto is not a better option. But Wamunyoro's team, it cannot be a better option ever. Nimesikia watu wakiuliza hapa, if Raila has a political significance in this country. Kwa wale wenye hawaoni wanaona Raila si mtu wa maana hapa Kenya. Na wale wenye wanauliza Raila alienda kufanya nini kwa serikali, kama hangeingia huko hiyo serikali leo ungekuwa hapa. Believe me not. It is a very simple question to ask, ungekuwa wapi? We know vile Kenya imefika na mahali Kenya inaenda. Kuna wale wa Kenya wanaamini, wanafikiria wao kukaa hapa, it is their right to stand here and talk. It is not your right. Leo vile tunasema hivi, hii kelele yote mnaongea hapa, hii yote tumeiona sisi tukisimama hapa tunawaambia Ruto atawini 2022, tulikuwa hapa. And this one I want to confirm to you. Whether you make noise here or you miss to make the noise here, Ruto will be the president 2027. Watu wanauliza ati Raila asupport Kalonzo, amsupport aende wapi? That's the question. Anamsupport aende wapi? To be the president. Kalonzo cannot be the president of this country. Uko na sababu zako, Mr. Speaker. Hiyo ni maoni yangu. Takujibu. Mr. Speaker, mimi nikisema Kalonzo hawezi kuwa rais wa hii nchi, niko na sababu zangu. Na ninaamini na ninajua. I can confirm to you, nobody from Wamunyoro side can be the president of this country. Take it on. Kama Kalonzo aliajiria koti wakati wa Kibaki, yeye ndiye alikuwa anabeba hiyo koti ya Kibaki akaekelea chini akatembea. Saa hii anaenda kutoa hiyo koti wapi? Aipeleke State House. Leo vile kuna simama, Mr. Speaker, I can confirm to you, Raila still control the Western force. Ukatae, ukubali, Raila bado Western ijapata the king maker there. Raila stands the king of the Western people. I can confirm to you, 98.9% of the rural votes watapigia Ruto. I can confirm to you today, kura zote za Coast zitaenda kwa Ruto. Hapo sasa kuna swali gani?
Mr. Speaker, unajua mimi napenda kujua juu Alfayo anasema who is Kalonzo? Kalonzo hawezi shinda Ruto, hata baba akisema. Najua hiyo ni inawei kutusi baba yangu. Ati baba akisema Kalonzo tosha ama Matiang'i hawezi shinda, ati Ruto ndiye atakuwa president. Na bado kwa statement yake anasema Raila bado ana control wapi? Western. Tena ameruka tena Raila ana control wapi? Na ndio nimekuwa nataka kuuliza swali hapo, ukasema aendelee. Sasa kama baba ndiye bado ana control na yeye amesema na mdomo yake, na baba sasa Kalonzo tosha, eh? Huyu Ruto hawezi tetemeka. Kama juzi ametetemeka juu watoto wadogo karibu aingie Uganda. Sasa kama baba ametoka Alfayo, we unaona kama baba saa hii aseme Kalonzo tosha, hata huyu Wamunyoro atarudi chini nyuma ya Kalonzo.
I think Speaker, kiongozi alikuwa amenisikia vibaya. Ile swali nimeuliza Mr. Speaker, nimeuliza Raila na support Kalonzo waende wapi? I think hiyo ndio swali nimeuliza. Because Mr. Speaker, kuna watu wanafikiria hapa ati Raila Amolo Odinga ataenda kusupport Kalonzo. Those are just impossibilities zenye watu wanafikiria hapa zenye haziwezi kuwa. So Mr. Speaker, kuna vitu zinaongelewa hapa haziwezi fanya kazi. Just a minute. Give me my time please.
Wabunge hamjambo.
Hamjambo tena. 2027 tutatangaza vacant ya president. Kweli uongo? Na kama tutatangaza chance ya president, Kalonzo akigombea, kwa nini tusimpe kura? Matiang'i akigombea, kwa nini tusimpe kura? Yule kitu mimi nilikuwa nataka kuuliza, 2027 tutatangaza vacant. Hold on.
I think hakuna swali ameuliza. Hakuna swali ameuliza kulingana na ile maneno nimeongea, Mr. Speaker. Wacha nimalize nikisema hivi. 2027 tunajua Kalonzo kama atakuwa. But mimi chenye najua hii maneno mnaongea hapa, hii ni hesabu ilipigwa zamani na ikaisha. Wewe saa hii ukifikiria Kalonzo atasapotiwa na Raila, hiyo hesabu iliisha. Wewe ndio uko hapo unaiongea saa hii. Ukiuliza saa hii kura ni ngapi ziko North Eastern, hiyo hesabu iliisha. Hiyo hesabu iliisha before huyu jamaa aende nje ya serikali. Hesabu zote zilikuwa zimewekwa pamoja na ikapitishwa. Ule mtu anafikiria kuna siku Raila atasupport, wacha leo nikuambie, atasupport Kalonzo. Hiyo ni ndoto ya mchana, unaota ukitembea, unaota ukikula. Ile yenye inafanyika 2027 ya mwisho, asubuhi na mapema, aidha uamuke upigie William kura ama usimpigie, William atatangazwa kuwa president wa Kenya hii, na ako na hesabu na hesabu iko. Thank you, Mr. Speaker.
Sijui kama Kalonzo alikuwa anajua kama baba anaweza sema hivyo, lakini kwa mtazamo wangu mimi naona Raila anataka kupima Wakenya akili, kwa sababu unajua ako kwa Ruto, kwa sababu Raila Amolo Odinga sasa hivi anafanya kazi na Ruto, lakini anajua vizuri sana Wakenya hawamtaki Ruto, so ameanza kutafuta political mileage. Atafanya nini ahame kwa Ruto? Na akishahama aone kama atarudi pande hii, kama atakubalika, kwa sababu IEBC iliyopangwa juzi kuna moto yake iko ndani. So akiruka pande hii saa hii anajua kwa IEBC yako na mtu. Unajua last time hakuwa na mtu, alitegemea mlevi. Mlevi kuamuka, mambo ilikuwa imeisha. So Raila Amolo Odinga hapendi Kalonzo, na Kalonzo amesimama na Raila Amolo Odinga in the year 2013.
Mambo wananchi, mbunge niko sawa sawa. Tuulizane maswali na si maswali ya ni yenye tunatakanyana sawa. Sasa huyu Wamunyoro amekimbia hapa USA, si ndio? Saa yuko ameenda kututafutia maneno yetu itaendelea. Mbona Kasongo alienda kuharibu mali ya watu, mana mali ya watu? Hiyo ndio swali tunauliza. Supermarket zimevunjwa, ukawa hakuna kazi unafanya. Kuna swali lingine kwa nataka kuuliza. Haya, as a Kenyans, what can we do? Tufanye hii serikali ikuwe mzuri. Hiyo ndio swali tunapaswa kuulizana ya kwanza. Tusidanganyane ati tunaenda hapa tunazunguka hapa tunaongea uongo, lakini kazi ifanyike. SHA ifanye kazi, kila kitu, construction, medical. Haya, wanafunzi wanasoma vizuri, wanapewa ni pesa ni, lakini si utuambie mambo ya kuchezeana hapa, hapana. Hiyo biashara hapana, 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 hapana. Hiyo biashara achana.
Asante sana Speaker. I think hiyo sio swali yangu, si ndio? So, siwezi jibu hiyo juu sio yangu. Nilikuwa nasema Kalonzo Musyoka alisimama na Raila Amolo Odinga in the year 2013.
And the year 2017. Hii ya 2022 Kalonzo alikuwa amekataa, akasema yeye anaenda kusimama urais na akachagua mpaka naibu wake huyo jamaa anaitwa Singuli. Hiyo siku Uhuru hakulala, alitafuta Kalonzo usiku mchana mpaka akampata. Hatujui waliongeleshana nini, ndio mwishowe Kalonzo akakuja kuunga Raila Amolo Odinga. But it is not kwa uhusiano ya Kalonzo na Raila. 2022 ni venye Uhuru alimuongelesha, lakini yeye mwenyewe na Raila, Kalonzo alikuwa amekataa. So maybe ni Kalonzo atuambie hapo katikati waliongea nini. Kwanza ile sababu ilifanya akatae ilikuwa gani, na hii baada ya kuongeleshwa na Uhuru ndiye arudi ilikuwa gani? Western part of Kenya tumekatika saa hii pande tatu. Kuna kundi ya Raila Amolo Odinga iandamana na akina Oparanya na hao wengine. Kundi lingine ni ya Moses Masika Wetangula na Mudavadi. Kundi lingine ni ya Natembeya na Eugene na mbunge wa Bumula anaitwa Kwamboka, na hii ya Kabuchai, hii mbunge ya Wetangula anaitwa Majimbo Kalasinga. So tumekatika mara tatu. Raila atakontrol kidogo, lakini saa hii Natembeya ana wafuasi kuliko Wetangula. Wetangula amekalia bunge, hajui shida iko huko nyumbani, na ukimwambia asikii, kwa sababu yeye pia siku hizi anatoka kwa harambee milioni 10, na mtu mwenye alilima miwa akapeleka Nzoia anadai, na yeye anatoa milioni 10 kwa sababu juzi waliuza hiyo kiwanda. Nataka kuambia kitu moja, tusikuwe tunadanganyana hapa ama tuongee ndio tuonekane sisi ni wazuri kwa mtu fulani. Wacha tuseme ukweli, na kama mtu amewahi fanya kitu akashindwa, mwenye unakuja nyuma usiike hiyo mfano, kwa sababu utakuja shindwa kama yeye. How comes wewe ulienda vita ukakufia kwa vita, alafu tukuje tuseme wewe ulikuwa shujaa, lakini na umekufa kwa vita, na mwenye alienda vita akafaulu akarudi, naye tutamuita aje? Raila Amolo Odinga mara zake zote zenye amesimama urais ameshindwa. Tutamuita aje profesa? Ama tujui profesa ni nini? Ama si tuelezane kweli? 1997 alikuja watatu, Moi wa kwanza, Kibaki wa pili, yeye watatu. In the year 2002, dakika moja Mr. Speaker. In the year 2002, wakati yako huko kwa KANU akiwa waziri wa kawi, akiwa katibu mkuu wa KANU, amengojea Moi aseme yeye tosha. Moi akasema hapana, Uhuru. Moi akiongea hiyo kitu alikuwa Mount Elgon kwa Harambee. Kina Profesa George Saitoti walikuwa hapo, makamu wa rais, kina Musalia Mudavadi walikuwa hapo. Moi, unajua hiyo kitu Moi aliongea akiwa Bungoma huko Mount Elgon. Akasema venye nimeangalia na nikaangalia mzuri, mimi naona tu hii kijana. Watu walitoka kwa KANU mbio, akina Nyachae hawajui mahali pa kuenda, wakapata pande hii Mheshimiwa Japhet Kariko Ngilu, kijana wa Malwa na Kibaki, wameunda NAK, wakakaribishwa, wakasema sasa kaa hapa, tutatengeneza katiba. Raila amezoea sana hizi vitu za kutandia na inafaa wache. Saa hii Wakenya tunapanga venye tunaunda serikali. Hii kundi ya Wamunyoro hatujajua ni nani atakuwa rais, si ndio? Yule ambaye tutaweka mbele awe nani, Sisi tutamuunga mkono. Alafu tena akuja atandie. Hii iwe ya mwisho. Huyo jamaa is not a professor. Ni broker.
Mr. Speaker, ni swali tu nakuuliza. Mimi nilisema ukiangalia wenye walipigania uhuru wa hii Kenya, wengi wao washakufa, wakina Matiba. Mwenye amebaki I think ni huyo Raila peke yake. Nimesikia mheshimiwa amehesabu watu wengi hapo, lakini hao watu wengi wananihesabia, sijawahi ona hao mahali hata wamepigania kitu. Hao wakina Natembeya,
Unajua kuna first liberation na kuna second liberation.
ndio hiyo nasema sasa, si ndio hiyo nasema sasa.
So liberation wako
Hii third yenye amesema sasa, nangoja hii third kama akina Natembeya au hakuna kitu yenye wametuletea saa hii. That's why mimi nasema Raila Odinga walipiga, si yeye alipigania. Huyu mtu amefungwa kwa jela kwa sababu yetu tupate hii uhuru yenye tunaongea hapo. Nikisema Raila ni mwana professional wa siasa, hapo nasema uongo. So Raila kuenda pale kuungana na hao ma president wengine, Raila 2007 nimesema Raila hajawahi shindwa. 2007 Raila alishinda kura mpaka stima zikafungwa kabisa Kenya mzima. After stima kufungwa, watu wakakufa, watu waliuana mbaya sana. Ruto alisema aje? Wewe wacha watu wakufe, wacha watu wakufe. Raila hakukubali watu wakufe. Hapo ndio maana nasema Raila ni profesa wa siasa. Ni angekuwa mtu mbaya angesema wacha tuendelee hivyo hivyo.
Mr. Speaker,
umemaliza, najua umemaliza.
nilikuwa nataka kujibu yeye. Dakika moja, Mr. Speaker. Natembeya mtu akisema hakuna kitu amefanya, I think aishi leo. Enda Bungoma. Kama kuna mtu amesimama na akasema hii kiwanda isiendee huyu mkora, it is not only George Natembeya, na anatetea mkulima. Nani? Wakora ni wale ambao waliuza hiyo kiwanda.
Lakini alisema itoke kwa huyo mkora, imetoka. Kama Natembeya alifanya kazi, huyu mkora ametoka hapo, huyu mkora ametoka. Tunataka kujua wale watu wanasikia mzuri. Sasa hivi ndio umesema wanaamiwa sasa hivi wanapata shida huko sasa, umesema hapo. Sasa saa hii unasema Natembeya ametengeneza huko. Kama hii saidia watu wake huko wa miwa, Raila ameleta constitution Kenya mzima, mpaka Wakikuyu sasa hivi wanaweza waandamana, Waluo wanaandamana, Wajaluo wanaandamana. Raila alisahau hata kutengeneza Kibera choo. Akiangalia nyinyi wa Kenya msikufe, hata choo hakuna Kibera. Raila alikuwa anaongea kuhusu Kenya mzima, amesahau yeye ni mbunge. Unakuja hapa unasema ati Raila, Mr. Speaker, Raila hajawahi peleka choo yake. Hajawahi peleka choo yake kwa serikali, Mr. Speaker. Raila anaangalia sisi na watoto wetu wenye wanakuja nyuma. Angekuwa mtu mbaya angesimama na Yesu baba ya Ruto, maybe hata mheshimiwa wake. Si ni kweli? Wewe ungekuwa Mr. Speaker, maybe hata msingekuwa. Sasa hivi anaweza piga kifua juu ya Raila, juu ya Raila alileta constitution. Mtu mwingine mwenye hata mapua ya mama yake itatoka kwa mdomo yake, anatusi Raila kwa social media, Mr. Speaker. Asante, nimeenda sana.
Mr. Speaker, ni maoni yake na tunaiheshimu. Wacha nimalizie. Natembeya ametetea wakulima. Rai, huyu kijana ya Rai ni mkora sana. Hao wenzetu wenye wanatoka Nyanza ni wavuvi wa samaki, hawalimangi miwa. Ukifika kwa mama ya kulima wa miwa, wachana na mkoa wa Magharibi. Sisi ndio tunalima miwa. Wewe ushawahi mtu akitoka kwa miwa venye anafanananga? Alafu mvuvi mwenye hata ajui kulima miwa inalimwa aje, anakuja kusimama hapo katikati wakitunyanyaza. Hata kama ni kuchemuka, pia sisi tunajua kuchemuka. Natembeya amesimama na ametetea wakulima na amekuja jana. Ndio tunajiuliza, je, kama angekuja kitambo, wacha kutuletea mtu mwenye anakuja kutuumiza, mkituambia ni mtu mzuri. Mimi Raila hajanisaidia. Na kama amekusaidia wewe ni wewe, hata pia sisi Waluhya wetu walikuwa hapa katiba ikiundwa, si ndio? Kwani alikaa Ababu Namwamba alikuwa kwa hiyo meza? Ni Mjaluo, anatoka kwa familia. Hata pia sisi tulikuwa hapa na tulichangia hii katiba, hatukuletewa na mtu mmoja.
Sawa.
Kama kuna mtu alikuwa amekalia hiyo katiba mbaya alikuwa Moi, hiyo mambo enda elezea Moi. Lakini katiba hata pia sisi tulikuwepo na tulichangia.
Tukifika kwa mambo ya ukulima wa miwa, ukijua wewe unalima mchele, wachana na mambo ya miwa. Na hii mambo ya miwa hii ndio Wetangula anaenda naye. Hii miwa hii yenye mnaona, hii miwa hii, haki ya Mungu, tuko nyuma ya Natembeya.